Kenya mwaka ujao, kiti hiyo ishachukuliwa na William Samoei Ruto. Kama kuna mtu anatafuta kiti ya rais wa nchi ya Kenya, ajue hiyo kiti imeenda, yeye atafute ufalme ya mbinguni. Hebu nione tutam ya William Ruto, tutam, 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 tutam. Na tutatoka asubuhi na mapema kuweka William Ruto kwa kiti tena. Mimi mwenyewe nikuwe gavana ya Bungoma, ndio maendeleo ipatikane ya kusonga watu kule mbele kabisa. Mheshimiwa Kipchumba Murkomen amesema maneno ya vijana kutembea na mipini na kupiga wamama na watu. Sasa hapa Bungoma yote hiyo inapigwa marufuku. Sisi tunataka watu wafanye kampeni ya kutumia akili yao na kutumia sera, ndio nchi yetu hii isonge mbele. Kweli si kweli? Kwa hiyo Waziri Kipchumba Murkomen akirudi Nairobi, aende aambie watu, aambie rais wa nchi ya Kenya kwamba watu wa Kimilili na watu wa Bungoma wamejisajili kama wapiga kura, wanangojea mwaka ujao mapema na asubuhi Samoei Ruto atakuwa rais wa nchi ya Kenya tena. Kweli si kweli? Tuendelee tusiendelee? Tusonge mbele, tusonge mbele. Kuna wakora ambao walikuwa wameambia waziri wa usalama ati asikuje hapa Kimilili, ati kwa sababu hapa Kimilili ati tuko na wakora wale wa Wamunyorosis, yule urais ambayo wa zamani ambao tulifukuza yule. Yule Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, yule naibu rais wa zamani ambaye alikuwa mkabila, akasema sisi watu ya Bungoma ati shares yetu kwa serikali haikuwa itoshi. Wale wananchi hawa ndio wenye kunituma kwa bunge la kitaifa niende ni impeach yule Wamunyoro, na ndio nikasema hatakula Christmas ya mwaka huo akiwa raia wa kawaida, na hivyo alikula kama raia ule wa kawaida. Kweli si kweli? Wale wa kabila waende wasiende? Watembee wasitembee? Nione wakisema ile wakora watembee, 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 watembee. Haya, kabla ya marafiki zangu wengine kuongea, wacha nipatie nafasi hii Waziri Kipchumba Murkomen ambaye ni rafiki yangu awaongeleshe watu wa Kimilili.
Haya, haya, Bungoma oye! Bungoma oye! Kimilili oye! Tusalimiane watu wa Kimilili namna hii. Asante sana. Siku ya leo Bungoma murembe. Murembe swa. Murembe te. Mulimoyo. Mulibalamu. Chamgei. Omune. Wow, sasa tuko wote hapa jameni, wa Kenya wote. Kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba nimefurahi sana kuja hapa Bungoma. Nilikuja hapa Matili graduation ya shule yenu, na nataka nipongeze mheshimiwa hapa Didmus Barasa kwa sababu ya ile kazi amefanya mpaka ameguza hiyo college. Imeanza na watu 300 miaka 3, 4, 5 iliyopita, na hivi sasa wako na wanafunzi 11,000. Mnajua ya kwamba Mheshimiwa Rais anatilia mkazo sana mambo ya vijana. Alipokuwa waziri wa higher education katika serikali hapo awali ya Mzee Kibaki, yeye ndio aliweka juu mambo ya technical college, kwa sababu sisi tunaona ya kwamba kila Mkenya lazima afikie ile kiwango ya kuwa na ujuzi. Wewe kama ni technician, electrician, ni mason, ni mtu ambaye wewe ni chef, wewe usione kwamba kwa sababu hujaona ukuenda university wewe umepotea. Hapana. Nchi nyingi duniani kama Singapore, Malaysia, Korea na sehemu zingine za dunia zilifika kiwango ya juu kwa kuwa na colleges kama ya Matili, kwa kuhakikisha ya kwamba watu wako na technical skills yenye wanaweza kujimudu kwa maisha. Hata kama wewe hukuenda hata class 8, sasa Mheshimiwa Rais alizindua kitu inaitwa recognition of prior learning. Kama wewe unaweza kufanya ujuzi fulani, uko na haki ya kwenda Matili College hapa, unafanyiwa assessment, inaonekana unajua kujenga, you are a mason, unajua mambo ya electrical, unaweza. Hata kama una certificate, unapewa certificate under what is called recognition of prior learning.
Hizo mpango zote ni kuhakikisha ya kwamba vijana wa Kenya wanaweza kusonga mbele. Mnajua Mheshimiwa Rais alikuwa na program ya Nyota ambayo ilifikia vijana 85 kwa kila ward. Unajua kwamba kulikuwa na pia ile resources ilipewa kidogo ya kuanzishia biashara, kwa sababu Mheshimiwa Rais anajali kwamba watoto wa Kenya lazima watafutiwe kazi. Mnajua kwamba 3 years ago wakati tulishika serikali kulikuwa na shida kubwa sana ya mambo ya kazi. Rais akasema tunataka hii inaitwa affordable housing, ili kwamba tupate pesa ya kuanza ujenzi, na tukifanya ujenzi inapatia vijana wengi nafasi ya kwenda hapo kufanya kazi. Don't look at the house, usiseme oh, hii nyumba nani anaishi, kwa nini sina nyumba ya kuishi? Hapana. Kusudi ya kwanza ni kuhakikisha kuna mahali vijana wetu wanafanya. Ndio unaona kuna housing project hapa Kimilili, kuna mambo ya markets kwa hapa Bungoma, na ni markets ni nyingi katika Bungoma hii, kwa sababu tunataka kupatia nafasi vijana wetu wa kufanya kazi ya plumbing, masonry, electrician na wale wote ambao wanaweza kujimudu kwa maisha. Kwa sababu rais wakati aliomba kura alisema itaanzia juu kwenda chini kwenda juu, which was bottom up. Ndio unaona tunajenga masoko kwa kila sehemu ya Kenya, kwa sababu alisema ataunda serikali hii na mama mboga, ili kuhakikisha mama mboga asiuze mboga kwa mahali iko duni, lakini aweze akauza kwa soko ambayo ina bora. So we are at it, we are keeping at our policies kuhakikisha wananchi wanapata nafasi ya kufaidika kupitia serikali yao. Mnajua Mheshimiwa Rais alipoingia kiti, kuna barabara nyingi sana zilikuwa zimekwama. Hata ile barabara yetu ya Kimilili Kapsokwony ilikuwa imepromisiwa for a long time, lakini sasa mliona juzi imetangazwa, inapeanwa award, contractor atakuja mwenye ako na uwezo ya kujenga. Mnajua kwamba barabara ya Sikati Kimilili ambayo ni hii tu, mnajua ilijengwa kihivi hivi na contractor amejenga miaka mingi. Mheshimiwa Rais ameweka pesa, sasa hii barabara itatengenezwa imalizwe, haitakuwa promise, itakuwa ni fulfillment. Barabara yetu yenye inaendelea ya Rashid Chepkubwa, hiyo pia Chebukwabi, ya Chebukwabi, hiyo barabara pia lazima imalizwe hata kama Mheshimiwa Rais serikali yake pamoja na Didmus Barasa ambaye ni mbunge katika kamati ya mambo ya barabara, yeye ako huko ndani katika hiyo mipango ya kuhakikisha Bungoma iko ndani. Mnajua kwamba tulipoingia serikali, rais alisema ya kwamba haitoshi kwamba barabara za kifahari zibaki huko Nairobi. Kama sisi lazima tusonge mbele kama nchi kama za ng'ambo, ikiwa ni China, ikiwa Singapore, ikiwa Malaysia, ikiwa Thailand na sehemu zingine ambazo tulianza safari pamoja, lazima tujenge barabara kubwa ambayo itaunganisha Kenya na dunia ingine. Na unaona barabara ile kutoka Nairobi kukuja Mau Summit, kutoka Nakuru kuja Mau Summit. Sasa rais ametafuta pesa, itakuja Eldoret, ipite hapa Bungoma, iende huko Malaba, iende Uganda, iteremke huko DRC na iende ivuke daraja ingie penye nilitoka jana huko Congo Brazzaville. Kwa hivyo Kenya yetu haiwezi kuweza kubadilika kama hizo projects haingekuwa. Ukisikia rais akisema tunaenda Singapore, hajasema tunapanda ndege twende Singapore. Hapana, anasema Bungoma, Kimilili ibadilishwe ifanane na Singapore. Hiyo ndio mpango yake. Lakini ule mtu mwingine ule haelewi, anasema ati oh, hatutaki kwenda Singapore. Nani alikwambia tunapanda gari kwenda huko? Tunataka kubadilisha hii dunia ikuwe na maendeleo yenye inasafikia hapo. Mheshimiwa Rais alipofika ofisi akawajengea hii airport ya Webuye. Anaendelea kupanua ile ya Kitale. Ana mpango ya kuhakikisha ile ya Busia imejengwa vizuri. Kila kaunti sasa itakuwa na airport nzuri, infrastructure mzuri. Mheshimiwa Rais alipoingia ofisi amejenga ma stadiums yenye karibu 30 kwa Kenya mzima, ikiwa na pamoja na Bungoma Stadium, ikiwa na pamoja na Kisumu Stadium, ikiwa Ikiwa na pamoja na Siaya Stadium, ikiwa pamoja na ile stadium ya Homa Bay, ikiwa pamoja na ile ya Nakuru, ikiwa na ile ya Nyeri, ikiwa na ile tulifanyia sherehe ile ya Kitui, ikiwa pamoja na ile tulifanyia sherehe ya Kwale, hata North Eastern yenye imewachwa nyuma miaka mingi, mingi sana, stadium hii inaendelea saa hizi inajengwa huko Wajir, kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema haitoshi kukua, ukikuwa rais unakuwa mtu kabila, lazima usawazishe nchi kwa kuhakikisha kwamba imejengwa kila mahali ili vijana wa sehemu hii na Kenya mzima wapate nafasi ya kukuza talanta yao, wasonge mbele katika mambo ya maendeleo. Mnajua kwamba pia Mheshimiwa Rais aliweka mikakati ya mambo ya afya ili kuhakikisha SHA itusaidie tusiende harambee mingi, na imetupunguzia gharama, na anaendelea kufine tune hiyo mambo ya SHA kuhakikisha kwamba inafanya kazi vile inafaa. Mheshimiwa Rais amefanya vitu mengi sana. Mambo ya ukulima, mnajua tuliingia kama fertilizer ni 7,000. Ni rahisi kusahau haraka sana. Lakini saa hizi bei ya fertilizer ni 2,500, na unaona chakula imejaa nchi kwa sababu nyinyi wakulima kutoka hapa Bungoma na sehemu zingine zenye ziko na rutuba mmeweza kufanya ile ukulima bora kwa sababu rais alisubsidize production, not subsidizing supply. Mheshimiwa Rais pia alipambana kupambana na makampuni ya miwa, na unaona sasa Nzoia imerudi inalipa wakulima. Ile ya Mumias namna hiyo, ile ya huko Chemelil, Muhoroni, Sony, yote imewekwa katika program ya kuinuliwa kwa sababu rais anajali katika taifa letu. Sisi tumekuja hapa tukiwa ndugu zenu kuwapatia habari ya kwamba Mheshimiwa Rais amesukuma maendeleo kwa kiasi fulani, lakini ni miaka 3 tu. Yeye anawaomba tumuunge mkono, tufanye kazi pamoja kwa muungano moja ili tupeleke nchi yetu ikue mbele. Wangapi wanasema wanaunga mkono rais? Wacha nione kwa mikono, ishara ya mikono wenye wanaunga rais. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, rais alinipatia kazi ya kulinda mambo ya usalama. Nchi haiwezi ongozwa kwa njia ambayo hawa ndugu zetu wengine wanajaribu kufanya. Haiwezi kuwa kwamba ndio kuwa mpinzani, sio upinzani ya matusi na ukabila na kugawa nchi na kutumia uongo na matusi ambayo haifai. Hakuna mfano mzuri ambao wale wanajiita opposition saa hizi wameonyesha. Imekuwa tu ni chanzo ya kuongea mambo matusi, kutusi rais, kutusi familia yake, kutusi watu, kusema uongo. If we want to have an opposition, it must be an opposition of ideas. Wakati tulikuwa kwa nje huko tukitafuta uongozi, Rais William Ruto alianzisha mfumo mpya ya bottom up. Kwa nini hawa wasianzishe mfumo nyingine, wauzie Wakenya, waseme we have an alternative policy, not insults ya kuinsult wananchi. Pia viongozi wengine ambao wako bankrupt of ideas, badala ya kukaa chini na vijana na waone tunafanya empowerment gani, tunafanya mikutano ya kiasi gani, tunapeleka wangapi waende Matili na wengine kwa sehemu zingine, wao wana recruit vijana na kuwafanya kuwa goons na gangs, na wanarudi kusema serikali, serikali saidia, serikali imefanya hivi, yet they are the ones who are recruiting young people to involve themselves in violence. Nataka nisemee hapa Kimilili Bungoma ya kwamba imetosha sasa hiyo safari. Lazima tushike watu wote ambao wanajihusisha katika ujangili ya kupiga wamama, watoto, kuhatarisha maisha ya watu na kuleta hatari katika usalama wa taifa letu. Ndio uliona last weekend nilikuwa pale Kitale, nikaambiwa na wananchi kwamba pale Matisi na sehemu hizo zote kuna watu ambao wamehangaisha wananchi, huwezi enda soko na kwenda nyumbani, wamama hawezi tembea na miguu. Tumesema ya kwamba sasa from now henceforth we will deal head on with all the goons and the gangs and their sponsors until we clear our country of this behavior and new behavior that has been brought about by those who are bankrupt of ideas. Sasa tumetuma askari huko ambao ni special police officers, wameingia huko wameshika goons 200, na hiyo ilikuwa jana tu. Leo sijapewa ripoti ya leo, nitapewa jioni, na tutakaa hapo mpaka Kitale kuwe safi. Ikikwisha tunakuja Bungoma, tunahakikisha kwamba wale wanaumiza wananchi wameshikwa mpaka.
Wanasiasa waanze kujiingiza katika siasa yenye inaashiria mambo ya policies, sio siasa yenye inaashiria kupigana watu. Ni kweli si kweli? Hiyo ni bora si bora? Mnatuunga mkono katika idara ya usalama? Mnatuunga mkono? Mnataka usalama? Tumalize goons, tumalize gangs. Wangapi wanasema ni sasa wakati wa kumalizana na hiyo gangs? Pia ningependa kuwasihi kwamba sisi sasa tumeamua ya kwamba kila Mkenya lazima akuwe na identity card yake. Kuna watu karibu 200,000 katika Bungoma hii ambao wamefika umri ya kushika kura, lakini wanakaa kiholelaholela, hawana kura. Sisi na pia wametosha kushika ID na hawajashika ID. Sisi tumeleta hapa registration leo, na registration office iko kwa hapa headquarters yenu, na pia registration ya IEBC iko kila ward. Ninaomba watu wa Bungoma tukue katika mstari wa mbele, tujisajili, ndio tukue waamuzi wenye wataamua kiongozi wa taifa letu. Na nataka niseme hivi, ID zamani ilikuwa ni shilingi 300 kama unaenda kuchukua kitambulisho mara ya kwanza. Mheshimiwa Rais alinipatia amri, nikatoa hiyo 300. Vijana wenye wanachukua ID mara ya kwanza unapata bure. Bure zero, hakuna kulipisha hata shilingi moja. Hakuna hata shilingi moja. Hakuna hata shilingi moja. Ukipata, no, nataka msikie hapa. Mkipata ule mtu, ngoja nisikie. Ukipata mtu mwenye anakuambia lipa shilingi ndio upewe ID, huyo ni mfisadi. Nyinyi ni wananchi, mshike mpeleke kwa police station. Tumeelewana?
Bwana Waziri, Bwana Waziri, ati ukienda kutafuta ID unaandikiwa recommendation letter na chief.
IDs kwa Kenya.
Sasa chief anaitisha wewe kidogo.
Na bado nakuja hapo, nakuja hapo. Nimesema ya pili, nimesema ya kwamba hiyo ID ni bure. Number 2, hapo zamani kwa sababu Bungoma ni border county, huko Lwakhakha na sehemu zingine zote ya border ya Bungoma, watu walikuwa wanaulizwa maswali mingi kama ya clinic. Unaulizwa ulizaliwa saa ngapi, baba yako ni nani? Ukisema ni Barasa, anasema wewe kwa nini ufanani sura yako kama ya Barasa? Wewe unajua kweli ni yeye. Sasa Mheshimiwa Rais aliondoa hiyo kwa mwaka jana mwezi wa 2. Kila Mkenya ako na haki ya kupewa ID yake bila kuzungushwa na kuulizwa maswali kama ya clinic. Uko na haki yako kupewa ID yako. Ya tatu, chief ambaye kazi yake ni kuhakikisha ana identify watu wa location yake, lazima ahakikishe hiyo chief. Nilipeleka juzi training chiefs wote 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 wako na training, wale wa promotion wanaenda kuwa promoted. Hakuna chief anafaa kuchukua hata shilingi moja wakati unaendea ID. Kama kuna chief atakuitisha pesa, wananchi shika yeye, peleka kwa police station. Tumeelewana? Kwa sababu sikia, tunataka kumaliza mambo ya ufisadi. Ya tatu, mambo ya ID. Kama ulipoteza ID yako, umesikia? Kuna watu hapa walienda kutafuta pesa kwa Shylock, wakawachia ID, wakamwambia nishikie kitambulisho, nitakulipeko mwezi kesho, mwezi kesho, na umeshinda kulipa, ametoroka. Kuna mwingine alienda akaenda kwa mama Bima, akamwambia nipatieko tu kombe moja tu, nasikia kiu. Ni kweli namna hiyo? Akasema kikombe kamoja tu ya busaa, alafu ushike hii ID nitakulipeko kesho. Ikafika kesho hajapata pesa, amewacha ID, ametoroka. Sasa wacha nikwambie habari njema. Rais pia aliniambia hiyo ya ku replace ID ikuwe zero. Hakuna kitu ya kulipa. Sasa kama mama Bima ako na anangojea uende ulipe busaa, wachie yeye hiyo, enda uchukue ile yenye iko bure, akae na kikombe yake ya busaa. Sawa sawa. Tunataka kusawazisha Wakenya. Usikae unakosa government services ati ID yangu iko hospitali, ati iko na mtu ya lands, ati iko na wabusaa, ati iko na Shylock. You have a right to go back upewe ID ikiwa nini? Bure. Na wewe uhudumiwe kama Mkenya wa Bungoma. Wana Bungoma, mmenisikia jameni? Mmenisikia?
Hiyo ni huduma ambayo yanafaa kila mmoja apewe. Hapa tunataka kuimarisha mambo ya usalama. Mimi nawaomba tu kitu moja, mnisaidie, mnisaidie. Hii bangi na hii pombe mbaya hii yenye ukikunywa tu kasajet unalala mtaro, eh? Hiyo inatoka pale, zinatoka hapo Uganda, inaenda huko inawekwa ethanol inarudi. Mimi ya kwanza tuachane na hiyo kwanza, sisi wenyewe tufanye uamuzi ya kibinafsi kabla hujanunua pombe, tufanye uamuzi ya kibinafsi kwamba utavuta bangi, utaingia kwa mambo ya madawa ya kulevya.